Nzuri mamangu, habari za majukumu?
Salama. Unaweza kutuambia unaitwa nani na nafasi yako kwenye hii kata ni gani?
Asante sana. Naitwa Rehema Omari Salama, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Wazo. Mimi ni mtendaji wa jumuiya ya wazazi inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi zangu ni malezi. Jumuiya ya wazazi tuna kitu kinaitwa EMAU, malezi ni EMAU, elimu, malezi, mazingira, afya na utamaduni. Hiyo ndo kazi ya katibu au uongozi wa jumuiya ya wazazi. Tunalinda mazingira katika maeneo husika tunaoishi. Tunaangalia elimu kwa watoto wetu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya juu. Tunaangalia afya za watoto wetu na sisi wenyewe watu wazima, mazingira kwa ujumla. Hiyo ndio kazi kubwa ya jumuiya ya wazazi. Mimi naratibu vitu vingi, kwa mfano matokeo ya darasa la 7, la 4, form 4 mpaka chuo kwenye mtaa wangu ama kwenye kata yangu ni mazuri au ni mabaya kiasi gani? Kama ni mabaya, ili tuweze kuwezesha kukaa na walimu, kuwapa nguvu, kuwapa moyo, na watoto wetu pia kuwapa visababishi vya kusikia hamu ya kusoma ili wapate kipaumbele katika maisha yao, kwa sababu elimu ndio kila kitu cha maisha yako, si ya baadaye, hata kuanzia sasa. Hata ukipata elimu ya ujasiriamali tayari umeshapata elimu, unaanza kusukuma maisha, sio ya baadaye. Hizo ndio kazi za jumuiya ya wazazi, na vile vile kutoa ushauri, kuelimisha kwenye ngazi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake tatu. Jumuiya ya wazazi ndio kubwa, kuna jumuiya ya UWT ambayo ni ya wanawake, na kuna jumuiya ya vijana. Hawa vijana hasa wako kwenye ulinzi na usalama. UWT wao ni wamama ambao wakutia nguvu hamasa katika Chama cha Mapinduzi. Sisi wazazi ni wasimamizi wakubwa wa vitu vingi ambavyo vinatokana na Chama cha Mapinduzi, ushauri, usimamizi wa uchaguzi. Chaguzi zetu zote, hakuna chaguzi ndogo wala kubwa kwenye chama. Zote ni chaguzi ni kubwa na zinasimama na zinafanya kikamilifu vile inavyotakikana. Kwa hiyo hizo ndo kazi zetu jumuiya ya wazazi.
Tumeona pale kulikuwa na wanachama wa umoja wa wazazi 178 wa zamani, lakini leo wamekuja kuongezeka 150. Kwa maana hiyo yani kuna faida kubwa sana kwenye huu umoja wa wazazi.
Yaani ni kwa shangwe sana. Yaani mimi kama katibu leo nimefurahi sana jumuiya yangu kata ya Wazo, tawi la Wazo. Hili ni tawi mama, ni tawi ambalo limebeba jina la kata ya Wazo. Walikuwa wako chini sana ile namba yao ya uongozi wa jumuiya ya wazazi. Sasa leo wametuongezea tena wanachama 150. Ni faraja kubwa sana. Alafu si ni wamama chipkizi ambao ni viongozi wa wakati wowote ule, hata ukimwamsha usiku anasogea na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake ya wazazi kwa ule wanachama wake. Kwa hiyo tumepiga hatua, wanawazo wamepiga hatua. Mimi kata yangu nina matawi 14. Kwa hiyo sasa kama tawi la Wazo kipekee lina wanachama 150 ukijumlisha na wale wa awali, ukiingia kwenye matawi mengine, yani sikosi wanachama kama 5,000 6,000. Sasa hivi nina wanachama 7,406 ambao nimewavuna kutoka tumeingia mwaka 2022 2023. Sasa umeongezeka na wewe 24. Nina imani nikija kupiga mahesabu nimevuka mbali sana. Nimevuka mbali sana na nitakuwa nimekuwa na faraja sana muonekana, hasa kiongozi mtendaji unafanya kazi kwenye eneo lako.
Unaambia nini watu ambao wanakaa nyuma sana, yani hawaelewi kwenye siasa? Kuna wanawake wengi wanatamani, ulisema kuna umoja wa wanawake Tanzania ndi kwa UWT. Kwa maana hiyo kuna nafasi kubwa sana kwa wanawake. Unaambia nini wanawake ambao wako nyuma kwenye hayo masuala ya siasa?
Kiukweli kwanza nawaambia wasiwe watu ambao kukaa nyuma na kudanganywa. Watu wamezoea kusema, wakiwaambia CCM wanakwambia CCM kuna kitu gani? CCM tumeimarika, kuna vitu vingi. Mfano jumuiya yangu ya wazazi, mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi kata ya Wazo ana nafasi kubwa, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ameweza kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama na kina baba wote na vijana wa kata ya Wazo. Wamesoma vitu mbalimbali, mapishi, ushonaji, usindikaji pamoja na malezi. Na pia sisi jumuiya ya wazazi tunamshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam jumuiya ya wazazi Bi Hadija Saidi Ali, aliweza kuchukua baadhi ya viongozi, makatibu pamoja na makatibu wa elimu na mazingira kwenda kusoma ustawi wa jamii, na tukapata vyeti kutoka kwa kamishna mkuu wa taifa. Kwa maana ile elimu baada ya kuipata kule, bado mwenyekiti wa wazazi ameirudisha tena kwenye kata yake, akatugawanya Kata ya Wazo na mitaa 8. Tukawa tumechukua mitaa miwili miwili, kila mtu anaenda kutoa elimu kwa walimu pamoja na walezi. Tumeambiwa kina mama tusiwaache wa kina dada ambao maarufu sasa hivi tunasema kina dada walezi wa watoto wetu nyumbani. Tulikuwa tunasimama nao sana kwa sababu wale wana muda mrefu sana na watoto wetu kuliko sisi wenyewe. Mama mjasiriamali, mama anaenda kazini anamwacha dada. Dada usimwache nyuma, na yeye ni mama wa baadaye. Anapokuwa amemaliza kazi zake mpo muda na yeye wa kusoma. Kiukweli kina mama walitusikia na ninawapongeza sana wenye viti wangu wa serikali za mitaa. Mitaa yetu 8 tuna wenye viti ambao wametokana na jumuiya ya wazazi. Walikuwa jumuiya ya wazazi, baadaye wamekuwa wenye viti wa serikali za mitaa. Wana faraja kubwa sana. Sisi tunapoongea kitu, kuna jambo ili jumuiya ya wazazi wanakuwa mstari wa mbele. Kuna mzee wangu anaitwa mwenyekiti wangu wa mtaa wa Salasala anaitwa Masawe, Comrade Masawe. Yuko vizuri sana. Nikimwambia baba, ni kidogo umri umekwenda, mimi ni baba yangu huyo. Jumuiya ya wazazi tumepewa hiki na hiki, tunakuja kwenye mtaa wako. Anatupokea kwa hali ya juu. Kwa sababu mfano yale mafunzo ya ujasiriamali, mwenyekiti wangu alitoa hela yake mfukoni, kiukweli hakumchangisha mtu. Tumeweza kuwafundisha wakina mama wetu na vijana wetu. Mwenyekiti wetu pia nao waliweza kutuchangia, kuna Mr. Masawe, kuna Mr. Bakari Kibwana. Hao wote ambao ni wadau, ambao kuna Medadi Mashauri, wote ni wazazi wenzetu ambao wanatokana na jumuiya ya wazazi. Walitusapoti katika lile jambo kuwafundisha ujasiriamali kina mama, walisoma batiki, ambao sasa hivi wengine wanajitegemea. Mimi mwenyewe ni mwalimu, mimi nafundisha IT. Lakini nachukua kule ninakotoka, narudi kwenye jumuiya yangu. Mwaka jana nilifundisha vijana 200 kasoro moja, 199. Tuliwafundisha kompyuta. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiongoza, nikiunganika na kampuni ya Doti. Tumewafundisha program tofauti. Kuna wengine ambao walikuwa kidogo wamemaliza form 4, lugha inasaidia. Tulioingiza kabisa NIT, ufundi kabisa wanatengeneza, anafungua kompyuta na kuirudisha kama ilivyo. Wengine wa kawaida ambao tulikuwa tunarudi na program za kawaida tu, namfundisha introduction, Excel hizo ambao tunakuta ma secretary wetu au wadada wetu wenye stationery mtaani wanafanya vitu vyao kama hivyo. Na mwenyekiti wangu wazazi pia ana fani zake mbalimbali, yeye anapenda sana mapishi. Waga tunagawana. Aliweza kufundisha masuala ya upishi, alifundisha keki, biskuti mbalimbali, kutengeneza mikate. Kwa sisi jumuiya wazazi kiukweli hata tunapofanya mambo yetu hatuna wadau. Wenzetu wao wana wadau, wanaenda wanaomba, wanasaidiwa. Sisi tunajiwezesha wenyewe. Kwa mfano kama mkutano unaoona wa leo, wote umeshikwa na sisi wenyewe jumuiya wazazi. Tumeanza kwenda kituo cha watoto yatima leo asubuhi, kituo cha Mother of Mercy ambao maarufu kama Mama wa Huruma kwa mama yetu Sister Christine Christopher. Yuko pale analea watoto kuanzia mwaka 0. Kuanzia 0 ana kituo chake kina watoto 120 ametuambia leo, na anaanzia watoto 0 mpaka miaka 25, wengine wako chuo. Kwa hiyo tumekuta wale, kwa mfano kama leo tumekuta watoto wengi sana chini ya miaka 3. Watoto wa Pampers pale analea tu, yani tumetuliingia, tumelia, tumeumia, lakini mwisho wengine tumepata faraja. Unaondoka nakwambia mama karibu, utakuja tena, tumeumia sana. Kwa hiyo tunazidi kupeleka hii elimu hata watoto wetu ama vijana tunaofundisha wakiingia kwenye maeneo kama yale. Pia kuna mabinti pale wakajifundisha kupika, wakajifundisha kushona. Na vile vile tuko kwenye mradi wetu, hasa maandalizi yetu bado ya awali, tunajiandaa kutengeneza jinsi ya ushonaji wa nguo mbalimbali. Of course sisi Chama cha Mapinduzi huwa tuna uniform. Kwa hiyo tuna base sasa huko, hasa hivi tunavyoelekea kwenye chaguzi, watu wengi ambao kama hivi tumepata wanachama wapya. So umeona wengi wao hawana uniform za chama, wamevaa nguo za kawaida. Kwa hiyo tuna imani sasa wakija kuingia wakaona zile uniform, anavutika, anatoa pesa na kununua ile nguo. Ile pesa sisi inatusaidia kwenye majukumu yetu ya kijumuiya.
Asante sana mama.
Asante mwanangu, nimefurahi sana na karibuni sana kata ya Wazo. Isiwe mwisho leo, iwe endelevu. Mimi ni mama wa matukio. Nitawatafuta sana na nitapenda kupata mawasiliano yenu. Kwa sababu sisi si watu wa mazingira, huwa tunaingia Wazo pale kiwandani. Wazo kuna mambo mengi sana mle ndani. Kuna sehemu za garden, kuna utengenezaji na ulindaji wa misitu, mali asili. Huwa wanafundisha pale, na kuna wanyama wadogo wadogo, ngedere, si kitu gani, huwa tunaingia tunaenda kuwatembelea. Kwa hiyo wanapelekaga pale viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi. Si kata tu peke yake, watu tunaunganikaga na jimbo zima. Huwa tunakwenda pale. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwajua, naomba mawasiliano yenu, chochote kinachokuwepo, karibuni sana sana, kata ya Wazo iko salama. CCM oe, uchungu wa mwana, mwana umleavyo, malezi bora kwa mtoto, faraja kesho kwa mzazi, faraja kesho kwa mzazi, malezi bora kwa mtoto. CCM oe. Asanteni sana wanangu.
Asante mama.
Kila la heri.
Amina.
Amina.